Mheshimiwa Rais Samia, sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni sura ya 20, kifungu cha 131 a kubwa kifungu kidogo cha kwanza imesema hivi: ni marufuku mtu kupelekwa mahakamani kwa kosa la jinai kabla upelelezi haujakamilika. Marufuku. Yaani kama kuna kitu mimi ataniachia Rais Samia leo au hata baadaye huko akiondoka kwenye madaraka, ni hiyo kwamba ni marufuku mtu kupelekwa mahakamani kabla upelelezi haujakamilika.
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 Na mtu anayekuambia upelelezi wa jinai haujakamilika huwa ni muongo. Mimi nimekuwa mpelelezi miaka 12. Na sio mpelelezi wa kubahatisha bahatisha, wa mguu pande mguu sawa. Mimi nimesoma hadi Marekani, Ulaya.
Mpelelezi haswa. Mm.
Makosa ya jinai yanapofanyika hapa nchini, upelelezi huo unakamilika siku hiyo hiyo.
Ha?
Sasa kwa nini
Sasa kwa mfano, mtu anashtakiwa kwa kusema uongo mtandaoni. Yaani mkaenda, kwanza mlienda kwenda kusoma akaunti yake kwenye mtandao, mkasoma, mkaona huu hichi alichokiandika ni nini? Ni uongo.
Na mkakubaliana kwamba ile akaunti ni yake
Ni yake na ni uongo. Hatua inayofuata mkamfuata kwake, mkaenda kumkamata. Hatua ya tatu mkaenda kufungua kesi mahakamani.
mahakamani.
Kosa kusema nini? Uongo.
Uongo.
Mnachotakiwa kuthibitisha pale ni nini? Si yale maandishi aliyoandika. Sasa upelelezi unaachaje kukamilika kwenye mazingira kama hayo? Kwa hiyo hiyo upelelezi haujakamilika ni silaha inayotumiwa na wakandamizaji wasiopenda haki. Na sijui huwa wanapata faida gani. Inawezekana kabisa, Sam. Inawezekana kabisa. Wanaofanya haya mambo haya, afya za akili huwa zinakuwa zimeathiriwa kwa namna moja ama nyingine.
Kwa kiasi gani au kwa vipi?
Kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Wewe umemkamata mtu na simu yake na akaunti yake na message kaiandika, na wewe ndio ulikuwa kwanza kuiona. Sasa wewe unachopeleleza nini hapo? Na ukitaka kukubaliana na mimi, hata Rais Magufuli aliwahi kukemea hili swala. Sasa Samia yeye ameenda mbali. Katunga sheria ya kupiga marufuku. Lakini tuenda mahakamani, unakutana na mtu anakuambia tumemleta huyu kwa kosa la kusema uongo mtandao au uchochezi, lakini upelelezi bado.
Uchochezi.
Lakini katiba yetu, Sam, ibara ya 12, ibara ya 13, ibara ndogo ya 6b inasema mtu yoyote atahesabika hana hatia mpaka pale mahakama itakapothibitisha kwamba anayo hatia. Kwa hiyo muda wote kabla mahakama haijafikia hiyo hatua, wewe ni innocent, kuna hatia. Kwa nini unyimwe dhamana? Kwa nini uwekwe mahabusu wiki 2? Kwa nini ukae magereza miaka 10 upelelezi hakuna? Na sheria yetu ya ushahidi kifungu cha 110 kifungu kidogo cha kwanza sheria ya ushahidi ambayo ni sura ya 6 ya sheria za Tanzania inasema yule anayetuhumu anao wajibu wa kuthibitisha. He who alleges must prove. Kuja prove bado unaanza kumwadhibu mtu. Hata ukija kumwachia stari adhabu kaisha ameshapata. Sasa unamwadhibu namna gani wakati ambapo tuhuma zake hazijathibitika? Ndio maana sasa nasema tukitaka kuwa wa kweli, tukaacha unafiki, tufanye tathmini ya mchango wa wiki ya sheria kwenye kuwafundisha watu sheria na namna gani hizo sheria watu wanaziheshimu. Hii wiki haina faida yoyote, haina.